Na kusihi subscribe, lakini pia weka on notification, like na kushare pia.
Rais Vladimir Putin wa Urusi ametumia ushawishi wake kukomesha mapigano kati ya Armenia na Azerbaijan baada ya mapigano ya mpakani kupoteza maisha ya watu wanajeshi 49 wa Armenia na kuzusha wasiwasi wa vita vingine kamili baada ya jamhuri hizo zilizokuwa sehemu ya muungano wa Kisovieti kuanzisha ugomvi mpya. Mohamed Khelef na mengi zaidi.
Urusi, Marekani na Ufaransa zimetoa wito kwa pande zote mbili kujizuia na mashambulizi baada ya mapigano makali kuzuka usiku wa kuamkia leo, yakiwa ya kwanza tangu vita vya mwaka 2020 kuwania udhibiti wa mkoa wa Nagorno-Karabakh kati ya Armenia na Azerbaijan. Armenia imesema miji kadhaa karibu na mpaka wake wa Azerbaijan ilishambuliwa kwa makombora alfajiri ya leo, nayo ikajibu kile ilichokiita uchokozi mkubwa wa Azerbaijan. Lakini Azerbaijan yenyewe imesema ndiyo iliyoshambuliwa mwanzo na Armenia. Shirika la habari la Reuters lilishindwa kuthibitisha madai ya pande zote mbili. Masaa kadhaa baadaye Urusi ilisema imefanikiwa kusimamia makubaliano ya kusitisha mapigano na kwamba ilitazamiwa kuanza majira ya saa 3 asubuhi kwa saa za Moscow. Msemaji wa ikulu ya Kremlin Dmitry Peskov alisema Rais Putin alizungumza kwa njia ya simu na waziri mkuu wa Armenia Nikol Pashinyan. Peskov ameongeza, na hapa namnukuu, "Ni shida kupuuzia dhima ya shirikisho la Urusi na dhima ya Rais Putin binafsi. Rais anachukua juhudi kubwa kuhakikisha mzozo huu wa mpakani unamalizwa haraka iwezekanavyo." Mwisho wa kumnukuu. Wito wa kusitisha mapigano umetolewa pia na Marekani ambayo ina uhasama na Urusi kwenye suala la uvamizi wa Ukraine. Kupitia waziri wake wa mambo ya kigeni Antony Blinken, Marekani imesema haioni suluhisho lolote la kijeshi kwenye mzozo huo zaidi ya pande zote mbili kurejea kwenye meza ya mazungumzo. Naye rais wa Baraza la Ulaya Charles Michel ameitaka Armenia kuzuia makabiliano zaidi na kusaka suluhisho kwa njia ya mazungumzo. Michel alikutana na waziri mkuu wa Armenia Nikol Pashinyan na rais Ilham Aliyev wa Azerbaijan mwezi uliopita mjini Brussels kwa mazungumzo ya kurejesha mahusiano kati ya pande hizo mbili, mahusiano ya kibinadamu na mwelekeo wa mkataba wa amani juu ya Nagorno-Karabakh. Kwa upande wake, Ufaransa imesema itawasilisha suala la Armenia na Azerbaijan kwenye kikao cha Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa, kwa mujibu wa ofisi ya Rais Emmanuel Macron iliyoongeza kwamba rais huyo anaendelea kuzitaka pande zote mbili kusimamia makubaliano ya kusitisha mapigano. Uturuki ambao ni mshirika wa Azerbaijan imeilaumu Armenia kwa mapigano hayo ya usiku wa kuamkia leo, ambayo waziri wa mambo ya kigeni Mevlut Cavusoglu ameyaita uchokozi na waziri wa ulinzi Hulusi Akar kulani kile alichosema ni tabia ya kibabe ya Armenia.
Na Ukraine imeongeza shinikizo kwa wanajeshi wa Urusi wanaoendelea kurudi nyuma katika uwanja wa mapambano. Bakari Ubena na taarifa hiyo.
Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky pamoja na naibu waziri wa ulinzi Hanna Maliar wamesema mapambano bado yanaendelea huko Kharkiv na kwamba vikosi vya Ukraine vinaendelea kusonga mbele. Hata hivyo, madai hayo ya mafanikio ya kijeshi hayakuweza kuthibitishwa kwa uhuru na uwazi. Idara ya ujasusi ya Uingereza imebaini kuwa tangu kuanza kwa uvamizi, kikosi muhimu cha jeshi la Urusi na kinachotegemewa kama nguvu ya kukabiliana na jumuiya ya kujihami ya NATO kimedhoofishwa mno na huenda ikachukua miaka kadhaa kwa Urusi kujenga upya uwezo wake. Kurudi nyuma kwa vikosi vya Urusi haikuwazuia kuvishambulia vituo vya Ukraine. Mapema leo, gavana wa mkoa wa Kharkiv Oleh Syniehubov amesema jiji la Lozova limeshambuliwa na kusababisha vifo vya watu watatu na kuwajeruhi wengine 9. Hayo yanajiri wakati Urusi kupitia msemaji wa wizara ya ulinzi Igor Konashenkov imefahamisha leo kuwa inaendeleza mashambulizi makubwa, huku akiwashutumu wanajeshi wa Ukraine kwa vitendo vya kuwanyanyasa raia waliopo katika maeneo waliyoyakomboa.
Воздушно-космические силы России.
Vikosi vya anga vya Urusi, wanajeshi wenye makombora na mizinga wanafanya mashambulizi makubwa katika pande zote za operesheni ili kuvilenga vituo vya jeshi la Ukraine.
Hata hivyo, hatua hii ya Ukraine kuyakomboa maeneo hayo ni pigo jengine kwa Urusi tangu wanajeshi wake kufurushwa katika mji wa Kiev katika siku za mwanzo za vita hivi ambavyo vimedumu kwa karibu miezi 7 sasa. Urusi hata hivyo imesema haiko tayari.
Kwa makubaliano yoyote ya amani. Urusi ambayo bado inadhibiti asilimia 20 ya nchi hiyo imejibu mafanikio ya Ukraine kwa kufanya mashambulizi yaliyolenga miundombinu kadhaa na kusababisha kukatika kwa umeme huko Kharkiv na maeneo mengine. Rais Zelensky ameilaumu Urusi kwa kuilenga miundombinu ya nishati katika mashambulizi yake ya hivi karibuni. Shirika la Umoja wa Mataifa linalohusika na uhamiaji limesema uharibifu wowote unaofanywa katika miundombinu ya Ukraine inawaweka raia wa nchi hiyo, hususan wakimbizi wa ndani milioni 6.9 katika hatari ya kukabiliwa na msimu wa baridi kali zaidi kutokana na kukatika kwa umeme.
DW Dunia Yetu Leo Jioni.
Na msikilizaji, kama ulivyokwisha sikia, habari kubwa leo ni ahadi ya Rais William Ruto kwa Wakenya,
And I want to commit that I will work hard for all the people of Kenya, irrespective of who or how they voted.
akiahidi kuwahudumia Wakenya wote bila kujali nani aliyempiga kura yupi. Ametoa ahadi hii lukuki na ruzuku ya unga. Wajuzi pia wanasemaje katika hilo?
Nafikiri ni kizungumkuti, lakini ni kizungumkuti ambacho kama yeye ndiye mkuu wa taifa ni lazima atatafuta namna ambavyo atakabiliana na hizo ahadi.
Pamoja na mengine mengi, msikilizaji, utasikia makala hapa ya Mbiu ya Mnyonge. Tunaanzia hapo hapo Kenya, msikilizaji, imefungua ukurasa mpya wa kumkaribisha rais wa tano William Ruto aliyeapishwa leo. Viongozi na marais 20 wa Afrika walihudhuria kumpongeza Ruto na naibu wake Rigathi Gachagua waliokula kiapo leo hii. Kwa njia ya simu nimezungumza na mchambuzi wa siasa za Kenya Profesa Chacha Nyaigoti. Kwanza nilihoji Rais Ruto amesisitiza katika hotuba yake kuwa anataka kuwatumikia Wakenya bila kujali nani aliyempigia kura. Anatilia mkazo katika swala gani? Nilitaka kuhoji kuhusu hilo.
Kubeba hiyo hatamu ya kuwa rais ni kwamba yeye sasa ndiye kiongozi wa nchi na taifa la Kenya, na wananchi wote wanamtazamia kwamba atawahudumia na kuwaboreshea maisha kwa ujumla pasipo kujali mrengo ambao wanauelemea na mahala ambapo walipiga kura.
Hakuna wasiwasi, kwa sababu mara nyingi wanasiasa wanapoingia madarakani wanakuwa wanafanya mambo kwa kutumia makundi yao, timu zao ambazo zimewaingiza madarakani katika kampeni na mambo kama hayo.
Nafikiri mojawapo ya mambo ambayo nchi ya Kenya sasa hivi inataka kushika ngazi ya kuiongoza Afrika kwa ujumla ni kwamba demokrasia inaendelea kupaa na kukomaa, na katika ukomavu wake tunahitaji kujua kwamba viongozi watatofautiana ndio katika mielekeo na mitazamo wakati ambapo wapo kwenye kinyang'anyiro, lakini baada ya kupiga kura wananchi wote kwa ujumla waliomuunga mkono aliyeshinda na wale ambao hawakumuunga mkono wanatarajia kwamba huyu aliyeshinda atawatumikia pasipo kuwabagua kwa sababu ubaguzi tumeshadhihirisha kwamba huwa hauleti tija katika nchi na badala yake unaleta mafarakano na wakati mwingine malumbano ambayo hayawezi kuendeleza uchumi wala maisha ya kijamii ya wananchi raia kwa ujumla.
Profesa, Rais ametoa ahadi kede kede, miongoni mwa hizo ni ruzuku ya unga, ruzuku kwa mbolea ya mabilioni ya pesa. Pesa hizi zitapatikana wapi?
Nafikiri ni kizungumkuti, lakini ni kizungumkuti ambacho kama yeye ndiye mkuu wa taifa ni lazima atatafuta namna ambavyo atakabiliana na hizo ahadi kama ilivyo kawaida. Wakati fedha za nchi zile ambazo zinapatikana katika uchumi ya ndani hazitoshelezi mahitaji ya taifa, taifa linaweza kupata misaada kutoka mataifa mengine au kutoka asasi nyingine za kidunia, kwa mfano Benki Kuu ya Dunia na IMF. Lakini hatujui, yeye ndiye kiongozi, ndiye rais sasa. Kwa hivyo itabidi awaweke watu ambao watamsaidia kuchanganua hali halisi ya kiuchumi na kutafakari yale ambayo yanahitajika kutekelezwa ili ahadi zake zitimizwe.
Wewe unaitazama changamoto gani ambayo inamkabili moja kwa moja kwa wakati huu Rais William Ruto?
Changamoto ni kwamba uchumi kwa sasa hivi ulikuwa umetetereka kwa sababu ya madeni mengi ambayo tunayo, na kwa kweli ajira, watu wengi katika hii nchi hawajaajiriwa kikamilifu, na wale ambao wanamaliza vyuo, wanamaliza shule, Wakati mwingi hawapati ajira ambayo inaweza kuwakimu maisha yao. Kwa hivyo hili ni jambo ambalo linahitaji kutazamwa kwa makini sana, na mwanzo, kwa vile rais ameahidi kwamba ataitazama, tunatarajia kwamba yote yatawezekana.
Na msikilizaji, ni Profesa Chacha Nyaigoti Chacha huyu akiwa Nairobi, Kenya. Msikilizaji, nikueleze tu kwamba tunazingatia kile kinachoendelea Kenya baada kwa mara ya mwanzo kabisa kupata rais kwa awamu hii ya tano. Moja kwa moja hapa tunaungana naye Thelma Mwadzaya ambaye amekuwa akifuatilia matukio mkururo kwa wakati wote tangu asubuhi. Thelma.
Kwenye hotuba yake ya kwanza baada ya kula kiapo, Rais William Ruto aliahidi kuishusha gharama ya maisha, bei ya mbolea na kuwapa Wakenya wote nafasi.
Our priority intervention therefore is to make fertilizer.
Ajenda yetu kuu ni kuibadili hali, kuhakikisha mbolea, mbegu, vyote kwa bei nafuu na kupatikana, na warai wasimamizi wa serikali za kaunti zinazosubiri mvua kushirikiana nasi kuhakikisha wakulima wanavipata.
To all farmers in that region.
Rais William Ruto alikula kiapo cha kutumikia nchi kwenye uwanja wa kimataifa wa Kasarani uliosheheni wafuasi na wanaomuunga mkono. Bendi ya Maroon Commando ya jeshi la taifa iliwatumbuiza wageni walioalikwa kwa muziki ulioegemea taratibu za kikanisa. Ruto pia ametangaza kuwapa kazi majaji 6 wa mahakama ya rufaa walioachwa nje na mtangulizi wake aliyeteua wengine 34 hata baada ya idara ya mahakama kupendekeza majina yao kupewa nafasi hiyo. Kadhalika.